Basi jana tulianza na kumtambua Roho Mtakatifu kama nguvu ya Mungu. Ni mfululizo ule ule wa somo letu la uweza wa kifalme ambalo tumeanza nalo na ile spirit ya Christmas hata sasa tunapoanza mwaka mpya. Uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Maana yake amechagua kuziwekeza nguvu zake kwa kanisa, kwa members of the body of Christ, wale waumini na wajumbe wa mwili wa Kristo. Yeye kama kichwa anaongoza kanisa, lakini ameamua nguvu zake zikae kwenye kanisa lake, yani kwenye sehemu ya chini ya kichwa, sehemu ya kiwiliwili, sehemu ya mabega inayowakilisha mwili wa chini. Kwa hiyo sisi kama waumini au kama wanafunzi wa Yesu tuna hiyo responsibility, tuna huo wajibu wa kudhihirisha nguvu za Mungu kwa dunia. Hakuna mwingine anaweza kufanya bila sisi. Sio kwamba sisi tukizira Mungu hawezi kudhihirisha nguvu zake duniani, anaweza, na kuna mambo mengi tu amefanya bila sisi kuhusika. Lakini katika utaratibu wa kawaida aliochagua yeye, amesema nitafanya kazi na mwanadamu, tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, lakini wao ndio wakatawale. Wakatawale maana yake wao. Amechagua kuwe na partnership kati ya Mungu na mwanadamu. Hiyo ni Mwanzo 1:26-28. Na kukumbusha tu. Na ile Warumi 8:28, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na watu wampendao. Kwa hiyo kuna ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Warumi 8 ule mstari wa 28 mpaka 30 anasema basi wale aliowajua aliwaita, akawatukuza, akawahesabia haki, ili wafananishwe na mfano wa mwanaye. Kwa hiyo ametujumuisha kwenye kampuni yao. Na tulisoma pia Wakorinto wa kwanza 3:9, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari namba 9, anasema sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo tusiposimama kwenye nafasi yetu na kubeba sifa stahiki, kusudi la Mungu halitatekelezeka, ambalo ni waumini wadhihirishe nguvu za Mungu duniani. Sisi ndio tuwe mikono ya Mungu, sisi ndio tuwe miguu ya Mungu, sisi ndio tuwe sauti ya Mungu duniani. Kwa hiyo kanisa likipoa, basi maono, ile vision ya Kristo inakuwa frustrated, inashindwa kutekelezeka. Kwa ni lazima tujifunze kutembea na nguvu za Mungu ili kulitimiza kusudi la Mungu. Nia yake ni kwamba dunia ikapata kujua kwamba yeye ndiye Mungu mwenye nguvu. Maana hapa katikati watu waliondoka kwa Mungu, wameweka imani kwa miungu wengine. Tuliona hiyo alipomwita Paulo, alipompiga ngwara wakati anakwenda Dameski, akamwambia mimi ni Yesu unayeniudhi, lakini wewe ni chombo changu, sasa ingia mjini, nitakwambia cha kufanya. Nataka nikupeleke kwa mataifa ukawageuze, waache giza waelekee nuru, waache nguvu za giza waelekee nguvu za Mungu. Kwa hiyo dunia inatakiwa ijue Mungu ni Mungu mwenye nguvu kupitia sisi. Tuliandika pia Mambo ya Nyakati ya Pili 16:9 inasema macho ya Bwana yanazunguka yanatafuta mtu aliyekamilika moyo, ili Mungu ajionyeshe kwamba yeye ni mwenye nguvu duniani kupitia mtu huyo. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 16 mstari namba 9. Kwa hiyo Mungu anataka kututumia sisi kudhihirisha uweza wake duniani ili mataifa wamkimbilie. Ndio maana Paulo anasema nilipokuja kwenu, Wakorinto wa kwanza sura ya 2, nilipokuja kwenu sikuja na kuhubiri injili kwa maneno matamu matamu na hadithi zilizotungwa kwa werevu, kwa hekima ya kibinadamu ili kuwashawishi. Hapana, nilipokuja kwenu nilikuja kuwahubiri injili kwa dalili za Roho na nguvu, kwa ishara za Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu ilionekana. Mstari wa 5 unasema ili imani yenu isikae kwenye hadithi za kibinadamu, historia labda ya kwetu au mapokeo yaliyotungwa kwa hekima ya kibinadamu. Mungu hataki imani yako ikae kwenye hayo. Mungu anataka imani yako ikae kwenye nguvu zake. Leo watu wengi wana focus zaidi which doctrine is a correct doctrine. Ni Ni mapokeo yapi ndiyo mapokeo sahihi kabisa ya mtu wa Mungu? Nataka ujue kwamba asilimia kubwa ya mapokeo ni tafsiri za maandiko. Ndio maana kuna wengine wanaamini kabisa kwamba pale mlangoni tunatakiwa kuweka maji na mtu akiingia aguse maji. Hayo ni mapokeo, wana sababu, kuna revelation wameibuka nayo kutoka kwenye maandiko, wanajua kwa nini hilo ni muhimu. Kuna wengine hawana kitu kama hicho kwenye ibada zao. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Kwa hiyo mapokeo mengi ni tafsiri zetu. Sasa hizo zimetengeneza mashindano na hizo zimetengeneza mgawanyiko, zimetengeneza ushabiki kwamba mimi ni wa Apollo, mimi napenda staili za Apollo, mimi ni wa Kefa, mimi napenda staili za Kefa, mimi ni wa Paulo, mimi napenda staili za Paulo. Hizo zimesababisha division in the body of Christ. Kwenye hiyo timu ya Yesu inayotakiwa kudhihirisha nguvu za Mungu, kumetokea mgawanyiko sana kwa sababu ya tafsiri za kimapokeo. Kwa hiyo Paulo anasema shauku yangu mimi, imani yenu isikae kwenye hizo. Hatuwezi kufanana kabisa kwenye tafsiri. Waligombana kanisa la kwanza sana kuhusu tuwatahiri mataifa waliookoka. Wakasema kutahiri ni utamaduni wa Kiyahudi, lakini wengine wakasema wokovu watoka kwa Wayahudi ndiko kulikoanzia, kwa hiyo sharti mataifa yote wabebe hiyo kitu. Wengine wakasema hapana, pamoja na kwamba wokovu umetoka kwetu sisi wenyewe, mbona mambo haya ya kushika Torati na mapokeo yametushinda mpaka Yesu ametuletea kanisa, ametuletea wokovu, kututoa kwenye dini ya Kiyahudi kutuingiza kwenye kanisa la Kristo. Ni kwa sababu tuliyashindwa hayo mambo ya mapokeo. Ndio maana Mungu kaleta agano jingine. Nataka uone tangu mwanzo watu kwenye tafsiri na mapokeo hawajawahi kufanana. Ndio maana Paulo anasema sitaki imani yenu ikae kwenye hayo. Lakini wewe, whether wewe unagusa maji mlangoni au haugusi maji mlangoni, cha msingi kuliko vyote tunataka kuona nguvu za Mungu. Hicho ndio kituunganishe, kwamba huyu akifanya ushirika mtakatifu anaweka buffet kanisani. Huyu akifanya ushirika mtakatifu anaweka kitu cha kuonja tu, kimkate kidogo, kipande na kikombe kidogo cha juice basi. Huyu anatumia juice ya kawaida, huyu anatumia mvinyo. Sisi hatutakiwi kuweka imani kwenye vyovyote katika hivi, na visitufunge kushirikiana na wengine, ili mradi unaziona nguvu za Mungu tosha. Yaani kama Mungu katika hayo ameamua kutembea nao na kujifunua katikati yao, we nani ugome kushirikiana na watu ambao Mungu kaamua kushirikiana nao na anadhihirisha uweza wake na nguvu zake kupitia wao? Kwa hiyo kutembea na nguvu za Mungu au nguvu za Roho Mtakatifu ndicho kitu kinachotakiwa kuwaunganisha waumini, sio mapokeo, kwa sababu mapokeo hayatakuja kufanana. Namna ambavyo walitembea wale wa mwanzo kina Ibrahim ni tofauti na alivyotembea kina Musa. Mungu aliyejifunua kwa Ibrahim kama Mungu Mwenyezi alijifunua kwa Musa kama Jehova. Ibrahim hakujua kwamba Mungu anaitwa Jehova. Musa alikuja kujua kwamba Mungu pia anaitwa Jehova. Mungu alimwambia kabisa, mimi hili jina sijampa Ibrahim, Isaka na Yakobo, lakini nimekupa wewe. Musa akaanza kutembea na Mungu Jehova mpaka siku za Kristo, Mungu alipojifunua tena duniani kama Yesu. Jina la Yesu sio la Mungu Mwana, ni jina la Mungu Baba, ila Baba alimpa Mwana jina lake. Kwa hiyo kumbe Yesu ni jina la Mungu. Aya, Ibrahimu amemjua Mungu kama Mwenyezi. Musa kamjua Mungu kama Jehova. Petro kamjua Mungu kama Yesu. Hatutakuja fanana kwa sababu yana revelation ni progressive. Ufunuo ni endelevu. Kwa hiyo tutatengeneza makundi sana tukiamua kwenda kwa kushika tafsiri fulani za kimapokeo. Mungu anachotaka, regardless ya wewe ulivyo tafsiri, Kuna nguvu za Mungu maishani mwako. Mungu ana manifest, Mungu anajidhihirisha. Atukuzwe Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikuwekee ubaoni kitu kimoja hapa. Sijui kama nilikifafanua hiki last time, lakini nadhani ni muhimu nikimalizie kama kiporo. Yohana sura ya 14 mstari wa 21 na 23 ina ufunuo mzuri sana. Mstari wa 23 anasema, mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani ya huyo mtu anayetupenda. Mtu akinipenda, mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani yake. Lakini kwenye mstari wa kabla yake anasema na kujifunua kwake. Kwa hiyo kuna tofauti za Yesu kuwepo na Yesu kujidhihirisha kwamba yupo. Anaweza akawepo akaamua kunyamaza, utafikiri hayupo. Paulo ndio anasema sasa, kusanyiko lenu kama halina nguvu za Mungu, kama halina udhihirisho wa nguvu za Mungu, kusanyiko lenu ni bure. Yani mmekusanyika bure. Udhihirisho wa nguvu za Mungu ni wa muhimu kabisa katika kusanyiko la watu wa Mungu. Maana amesema mahali popote wanapokusanyika kwa jina langu, watu wawili au watu watatu, na mimi nipo katikati yao. Kwa hiyo ni jambo moja Mungu kuwepo, lakini kujifunua watu wajue kwamba nipo, hiyo ni ngazi nyingine, lakini ndio tunayotakiwa kuitafuta, the manifestation of the presence of God. Kwa hiyo Yesu kuwepo ni kama mtu aliye na generator. Yesu kujifunua ni kama mtu aliyewasha generator anapata umeme. Lakini tunayo makusanyiko mengi ya watoto wa Mungu ambayo hayana udhihirisho wa nguvu za Mungu. Sasa moja ya shauku za Mungu, anataka ujue kwamba shauku yake mojawapo ni kujifunua, ni kujidhihirisha kwa watu wake katika kiwango kitakachowapa wale watu wa Mungu nguvu za maisha ya ushindi. Katika kiwango kitakachowapa wale watu wa Mungu nguvu za maisha ya ushindi. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo ushindi hautakuja tu automatically. Ushindi katika maisha ya mtu unategemea sana nguvu anayotumia. Tuliona kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu, tuliona huko nyuma. Amen. Nguvu za Mungu ni kwa ajili ya kumshinda yule tunayeshindana naye. Kuna mashindano. Tunaishi kwenye dunia yenye mashindano. Tulisoma Waefeso 6 anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, tunapambana na falme na mamlaka za giza katika ulimwengu wa roho. Kwa lazima tuwe na nguvu. Iweni hodari basi katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hiyo ni jambo moja kuwa na Roho Mtakatifu, lakini ni jambo jingine kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kuwa na Roho Mtakatifu ni kama mtu aliye na generator. Kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ni kama mtu aliye na umeme, na ndio kazi ya generator, kuzaa umeme. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Ziko nyingi, lakini mojawapo ni kudhihirisha nguvu za Mungu, maana Roho Mtakatifu ndiye anayebeba nguvu za Mungu. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Samueli wa kwanza sura ya 4, walibeba sanduku la Bwana kwenda nalo vitani, lakini wakapigwa. Sanduku la Bwana ni kama jenereta, lakini bado wakapigwa vibaya sana, tena wakafa watu wengi kuliko jana yake ambapo walikuwa hawajabeba sanduku. Walipigwa sana wakafa watu 4,000. Wakasema nyie tuleteni sanduku, wakaleta sanduku. Siku wameleta sanduku wakapigwa 30,000 wakafa. 30,000 wakaanguka. Yaani ni bora sanduku lisingekuja. Mbona jana alijaja tulikufa 4,000 tu. Leo pamoja na sanduku lipo tumepigwa tumekufa kiasi hiki. Utaiona hiyo kwenye Samueli wa kwanza sura ya 4. Lakini Mungu huyo huyo kwenye Samueli wa kwanza sura ya 5, Mungu huyo huyo aliyewanyamazia watoto wake jeshini uwanja wa vita, aliamua kujifunua kwa Wafilisti, akawagaragaza na kumgaragaza Mungu wao, akamvunja vunja Dagon mungu wao. Maana waliliingiza lile sanduku la Bwana walipompiga Mwisraeli, wakateka na lile sanduku lao la Mungu, sanduku takatifu, wakaliingiza kwenye hekalu la Mungu wao, wakaliacha pale. Lile lisanamu la Mungu wao Likaangushwa na Mungu usiku. Mungu alikuwa anaitwa Dagon. Likaangushwa na Mungu usiku, na likavunjwa miguu, likavunjwa na mikono, likavunjwa na shingo. Ingawa speakers kuanguka, viti havikuanguka, kikombe na maua yaliyokuwa juu ya meza ya kuanguka. Wakajiuliza, upepo gani wa kisulisuli utaingia ndani ya kanisa, utasukuma, utaingia ndani ya hekalu, utasukuma hizi tani 7 za zege na simenti na mawe yaliyojenga sanamu hii ya Dagon, halafu yasiondoe kikombe juu ya meza. Wakakosa jibu. Lakini walipomaliza kujiuliza hivyo, wote walikuwa wanaumwa homa na majipu. Wakalikimbiza lile sanduku Mbeya, Wanyakyusa wote homa na majipu. Wakalikimbiza lile sanduku Mwanza, Wasukuma wote homa na majipu. Wakalikimbiza lile sanduku Dodoma, Wagogo wote homa na majipu. Walipotaka kulipeleka Moshi, Mchaga akakataa. Akasema, nishasikia habari zake. Rudisha hiyo kitu kwao, pamoja na kwamba ni pure gold, siitaki. Kwa hiyo likarudi Israel. Kwa nini Mungu amejifunua kiasi hicho kwa mataifa na amenyamaza kwa watoto wake? Tulipokuwa tunapigana, mbona sanduku lilikuwepo? Huyu Mungu aliyetuvuruga hivi na akavuruga na Mungu wetu kiasi hiki, mbona tumempiga mtoto wake akiwepo? Ni kwa sababu aliamua kuwanyamazia. Sasa tumefika hapo. Ni mambo gani yanasababisha Mungu anagoma kujifunua? Ni mambo gani yanasababisha Mungu anaamua kunyamaza asijifunue? Tuliangalia jana tulipoanza kwenda kwa kina sasa chanzo cha nguvu za Mungu ni nini? Maana huko tumetoka juma lililopita tumeshaangalia kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu. Tumeona faida ya kuwa na nguvu za Mungu, mambo 7. Kwa nini ni muhimu kuwa na nguvu za Mungu kwenye maisha yako, hata kama wewe sio msimama mbele, hata kama wewe sio kiongozi kwenye halmashauri au kamati yoyote, timu yoyote. Lakini kwa nini muumini wa kawaida kabisa anatakiwa pia kutembea na nguvu za Mungu hata kama sio mshika microphone? Tuliona ni kwamba kuna faida 7 za kuwa na nguvu za Mungu. Sasa wiki hii tunaangalia unazipataje? Nini ni chanzo cha nguvu za Mungu? Zinatoka tokaje ndani ya Roho Mtakatifu? Ni mazingira gani yanafanya Roho Mtakatifu anajifunua? Jambo la kwanza tulisema lazima umtambue. Lazima umtambue. Lazima umtambue na kumheshimu katika nafasi yake. Kuna vitu vitano nitakufundisha haraka haraka. Lazima kwanza umtambue katika nafasi yake kama Mungu. Amen. Lazima umtambue katika nafasi yake kama Mungu, na ndiye chanzo cha nguvu za Mungu. Tulisoma hiyo Yohana 14:17. Yohana 14:17. Huyo ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumtambui, lakini ninyi mnamtambua, ndio maana yuko pamoja nanyi na anakaa ndani yenu. Kwa sababu mnamtambua, mnafaidi nguvu zake ambazo ni nguvu za Mungu. Atukuzwe Yesu sana. Na ule mstari wa 16 Yesu anasema, basi nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, huyo ndiye Roho wa kweli akae nanyi hata milele. Lile neno msaidizi mwingine linamnyanyua Roho Mtakatifu kutoka katika ngazi tuliyomweka kwamba yeye ni mpungufu wetu kwa sababu anatajwa watatu, na linamuweka Roho Mtakatifu kwenye ngazi moja na Yesu, kwamba kama mimi ambavyo nimekuwa msaidizi kwenu wakati wa dhoruba, kama mimi nilivyokuwa msaidizi kwenu mlipoishiwa kinywaji, kama mimi nilivyokuwa msaidizi kwenu wakati wa ule msiba, kama mimi nilivyokuwa msaidizi kwenu, huyo anayekuja ni mwingine, ni msaidizi mwingine, mwingine maana yake kama mimi. Tena mahali pengine akamtukuza zaidi, akasema ni bora mimi niondoke, huyo anayekuja ni kwa faida zaidi kuliko mimi nikibaki. Hiyo ilimtoa Roho Mtakatifu mahali tulipomweka sisi kama kanisa. Amen.
Ikamweka juu. Kwa hiyo siri ya ushindi wa mtu wa Mungu ni kumtambua na kumjua na kumheshimu Roho Mtakatifu tuliyepewa na Kristo. Atukuzwe Yesu sana. Soma ubaoni 1 2 3. Kumbe Roho Mtakatifu akipata heshima yake, akatambuliwa, anafungulia mito ya maji yaliyo hai, mito ya nguvu za Mungu katika maisha yetu. Akikosa je heshima yake, anafanyaje? Anafunga nguvu za Mungu. Hapo sasa generator imezima, injini ya gari imezima, uko katikati ya msitu usiku wa manane na mvua inanyesha, utajuta. Kwa unahitaji kumtambua na kumheshimu Roho Mtakatifu.